Ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Pamoja na serikali kuboresha miundombinu ya majengo ya mahakama hapa nchini, imeelezwa kuwa bado kuna changamoto ya uwepo wa majengo yaliyochakavu, hivyo serikali imeombwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya maboresho ya majengo hayo ili kuboresha huduma za kimahakama. Hayo ameyasema Jaji Mfawidhi Kanda ya Iringa Dr. John Utamwa alipokuwa akizindua jengo la mahakama ya mwanzo Lugarawa wilayani Ludewa mkoani Njombe, na kuongeza kuwa mpango mkakati wa mahakama Tanzania ni kuhakikisha kuwa kila tarafa inakuwa na jengo la mahakama.
Pamoja na jitihada za serikali katika kutoa fedha za ujenzi wa majengo ya mahakama, bado mahitaji ya miundombinu ya majengo ya mahakama katika ngazi zote ni makubwa sana. Majengo mengi ya mahakama nchini ni chakavu, hali inayopelekea uhitaji wa majengo mapya yanayohitaji kiasi kikubwa cha fedha. Mpango mkakati wa mahakama ya Tanzania wa miaka 5 ulioanzishwa, pamoja na mambo mengine, pia umepanga kujenga mahakama kila makao makuu ya tarafa. Kukamilika kwa jengo hili lililo mbele yetu ni mafanikio makubwa kwa wananchi wa Lugarawa katika tasnia ya utoaji haki. Miradi hii yote inayotekelezwa ni matokeo ya mikakati na mipango madhubuti tuliyojiwekea sisi mahakama pamoja na serikali kama taasisi kupitia mpango mkakati wa mahakama wa miaka 5 na mpango ulioanza 2015 mpaka 2020 na mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu ya mahakama.
Aidha, kwa upande wake mtendaji wa mahakama ya mkazi Njombe Yusuf Msawanga amesema kukamilika kwa jengo hilo ni mkombozi kwa wananchi waliokuwa wanatembea umbali wa kilomita 154 kufuata huduma hizo, huku akiiomba serikali kuwajengea nyumba za watumishi pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara.
Hakika ujenzi wa mahakama hii ni suluhisho la kutatua changamoto ya wananchi kufuata huduma umbali wa takriban kilomita 154 kwa wale wanaotoka Mavanga. Pamoja na jengo zuri na la kisasa unaliona, lakini ukosefu wa uzio kuzunguka jengo kwa ajili ya kuimarisha usalama, ukosefu wa nyumba za watumishi na ukosefu wa barabara ya kudumu kufika mahakamani hapa ni changamoto kubwa zinazotakiwa kupatiwa ufumbuzi.
Sanjari na hilo, pia amesema jengo hilo limejengwa kwa mfumo wa kisasa ambapo mpaka kukamilika kwake limegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 439.
Mradi huu hadi unakamilika umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 439,69,780 tu. Hali ya jengo ni nzuri na la kisasa. Jengo hili lina jumla ya ofisi 5 ambazo ni ofisi za waheshimiwa mahakimu ambao ina vyoo ndani, ofisi za masijala, ofisi ya katibu mutasi, chumba cha kuhifadhia vielelezo, chumba cha kutunzia nyaraka muhimu za mahakama yani archives, na sehemu ya jiko. Aidha, jengo lina sehemu mbili za kuendeshea mashauri yani open courts, vyumba viwili vya mahabusu na vyoo vyake, mapokezi, vyoo viwili vya ndani yani public toilets kwa ajili ya watumishi na vyoo viwili vya nje kwa ajili ya wateja wanaokuja kupata huduma mahakamani. Pia jengo lina sehemu ya wateja kusubiria yani waiting shed. Mahakama kwa sasa tunafanya utaratibu wa kutengeneza benches za kukalia wateja wanaposubiria kusikiliza kesi zao.
Nao wananchi wa kata Lugarawa wamedai kuwa wamekuwa wakikosa haki zao na kuwepo kwa uonevu kutokana na kushindwa kufuata huduma hizo kwa umbali mrefu, hivyo kukamilika kwa jengo hilo ni mkombozi mkubwa kwao.
Mtu unakuwa na kesi, ilitakiwa utembee kwa mguu Ludewa, Mawengi au Mlangali, kitu ambacho kilikuwa ni kama sisi tunakosa haki zetu hivi. Kwa hiyo unapofika mahali unakuta Ludewa ni mbali na huna pesa kulingana na uchumi ulivyo, inabidi usamehe. Pia tulikuwa tunaweza kupeleka malalamiko yetu kwenye ofisi ambazo vifungu vya sheria vya mahakama havipo. Kwa hiyo bado tulikuwa tunakosa haki zetu.
Haki Nyingi zilikuwa zinapotea kwa sababu mtu anafikiria namna ya kufika Ludewa kwanza, ilikuwa usafiri ni shida. Kwa alikuwa anakata tamaa, sema basi kama nimedhulumiwa basi na Mungu atanilipa. Lakini kumbe kwa sasa mambo yamekuwa mazuri.
Kwa mfano kwa sisi mabinti, kama umeolewa, wengine walikuwa wana ndoa, kuna manyanyasiko yanatokea katika ndoa, labda umekuja kudai, wanaambiwa kesi za ndoa sisi hapa tufanyaje, hatusuluhishi, labda mwende Ludewa, mwende wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia muda mrefu kwenda Ludewa, unakuta umeishia kama hivyo. Kwa hiyo kama saizi hapa mambo kama hayo yakitokea, tunafika hapa, kiukweli tunapata haki zetu za msingi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mahakama karibu. Tunapenda ni waendelee kufanya vitu kama hivi kwa watu wengine ambao wana uhitaji wa vitu kama hivi.
Kuna changamoto ambazo zilikuwa zinatokea. Utakuta mtu ameibiwa labda ng'ombe mwenye thamani kubwa tu, lakini anafika mahakamani pale wilayani, kulingana na kuwa na uchache, uhaba wa vyombo vya mahakama, utakuta anafika pale kesi limeahirishwa, anarudi, anapangwa tarehe nyingine, anafika pale kesi limeahirishwa. Kwa anafika mahala anakata tamaa. Akishakata tamaa ndio hivyo, atakuwa ameshadhulumika mali yake na haki yake atakuwa hajapewa. Kwa changamoto hizo zilikuwa nyingi. Utakuta labda mtu amevamiwa sehemu, amepigwa na yule wenye nguvu, labda wana fedha wana nini, kwa anafikiria kwanza kufuatilia kesi lake hilo mpaka mahakamani mbali kilomita 90, zaidi ya kilomita 90. Anafikiria kula kwake ni shida, kwa kulala ni shida, na kule hana ndugu, hana jamaa, yani hana jamii ambayo ipo kule ya kumsaidia. Kwa kweli alikuwa anapoteza haki zake hivi hivi huku anaona.
Mahakama hiyo itahudumia kata sita za tarafa ya Liganga ambazo ni Lugarawa, Mundindi, Madilu, Ludende, Mlangali na Ibumi.